Hi ladies. Sasa.
Poa.
Hi. Hi.
Hmm.
Naweza baki naye dakika moja?
Dakika moja?
Dakika moja peke yake.
Okay, lakini unataka pale kiasi utaniambia.
Dakika moja tu nakaa naye dakika moja.
Sawa.
Hello.
Hi.
First introduction. Mimi kabla kunyeshe, mimi naitwa Kevo.
Mhm. Mm.
Na by the look, umenipendeza.
Oh, naitwa Wendy.
Wendy.
Mm.
Wow, I love the name.
Thank you.
So mimi nimekuonea kwa mbali nikajua juu mimi sina shughuli na beshte yako,
Mm.
wewe ndio umenipendeza. Hmm? Type yenye tu natakanga.
Eti type 10.
Yeah.
Hey, hey.
Mpaka nywele yako venye inakaa smart.
So, naweza kusaidia aje lakini?
Okay, maybe I was asking.
Mm.
Sijui kama ni too early, but can you be my girlfriend?
We?
Najua ni soon lakini siwezi acha leo. Siwezi acha.
Sidhani.
Najua nimesema haraka sana.
Mm.
Ni sijui kwa nini nasikia siwezi kuachilia, as in umenipendeza vibaya sana.
We? Ah, hapana, sidhani inaweza make.
Okay, then maybe ndio nisikupressure sana.
Mm.
Maybe unaweza nipea namba yako. Maybe by jioni ama anytime maybe utakuwa umesha make up your mind and maybe tell me yes.
Hey, kwani you guys. We, okay.
Just then it save venye una jina unalipenda. Wendy. Wow. Such a nice name.
Okay.
Yeah.
Here's my number. So tunaonana next time.
Ndio nimeona beshte yako anakaa kunikula.
Mm.
Wow. Una namba yako.
Kula tena. Uta
So I should be calling jioni, si ndio?
Aya, sawa, bye.
Utanipea feedback au ungenipea kahaka?
Ati hadi hug. Okay, fine. Aya, sawa, bye.
Sawa.
Okay, see you next time.
Nitakupigia.
Okay, fine.
Guy, Merisa, mbona umenikasirikia?
Ati mbona nimekukasirikia? Yaani wewe unaenda tu kusimama hapo na tungekuwa tushafika kwenye tunaenda.
Na si tuende basi.
Hey, tunaenda aje? Hebu nikuulize Wendy, hata wewe kwani haunanga class eh? Huyo jamaa na wewe venye mnafa hata hamwezi hata mkaraimu hata kidogo.
Class
Hmm?
Sasa kuongea na jamaa imekuja shida gani tena, Mary?
Ebu Wendy nikuulize venye umekladi hivi eh? We ni mtu wa high class. Huyo jamaa sijui anakaa kama shamba boy hapo, mnasimama hapo mkiambiana nini na yeye?
Umeonekana nilikuwa na interest na yeye. Mimi venye amenisalimia nimefikiria anataka kuniuliza direction. Wewe unajua wewe sometimes unakuanga mtu rude.
Ebu hata kama ni salamu si first, hata angenisalimia sikia, hata kama niko rude hata eh? Amejuaje niko rude?
Sasa umeanza kelele. Wewe umeona kama nataka huyo jamaa? Sina shughuli na yeye mimi.
Wendy, hauna shughuli aje? Na nimeona hapo ukichukua simu yake unamwekea namba, alafu tena uniambia hauna shughuli.
Yaani Mary, hunijui vizuri. Wewe ni best yangu hivi lakini hunijui.
Ai.
Wewe unaonanga mimi nachokozangwa na maboi. Hapa ananiambia nimpe namba yangu, sijui ninampeanga namba fake. The same same thing nimefanya na huyo.
Ai, huyu
Si ndio si nimemwekea hadi tutakuwa na wewe utaona kama ananipigia.
na mbona haja flash hata?
Haezi.
Sinaonanga mabishi zako akichukua namba wana flashingi hapo.
Sasa labda ameflash haijakuja. Anaweza flash namba yenye si yangu ikuje hapa surely hadi wewe. Mimi simtaki.
Lakini hapo wewe kuna venye unanidanganya kwa sababu nimeona hata hapo mkiishia hapo alikuwa na kuhaga na ukakubali kuhaga.
Aje. Sasa imagine ana insist. Anataka tu hug.
Hata kama ni kuinsist, si hata mtu husema naona unakataa.
Hapana, hata kama nimekubali, wewe unajua niko na boyfriend.
Ai.
Naweza shinda hapa nikihug mtu.
Ah ah, hakuna kitu kama hiyo.
Nini Mary? Ah, wewe unajua vizuri sana niko na boyfriend, si ndio? Unajua vizuri sana niko na boyfriend.
But hiyo kitu haiwezi work.
Naweza shinda aje haiwezi wakaje. Wewe unajua vizuri niko na boyfriend.
Ah, ah, ah. Acha kutudanganya. Ha? Wewe ni huwezi ni convince.
Sasa nini?
Mara uko kwa simu, mara umemhug. Kwanza venye umemhug vitight. Ai, hapo hakuna kitu unaweza ukaniambia.
Ati vi tight. Yaani kuhug tu mtu hivi ni kuhug mtu tight. Wewe unajua venye nahugigi boyfriend yangu?
Anyway, sitaki kuharibiwa muda. Hebu kwanza tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Hapana, lakini kuongea tu ukweli Mary, eh?
Tumechelewa hata.
Wewe si unajua niko na boyfriend. Unaweza pata nikisimama na mtu kama huyo shwari.
Hata kama okay fine, ni sawa na hizo explanations. Tunachelewa kwenye tunafaa kuenda.